Yes, I hope you good kokote ambako unapotutazama, karibu kwenye exclusive interview katika Bona TV ambazo tunakupa zile za moto moto. Niko na HUSNA SAJENT, dada fulani hivi mwenye tattoo yake maeneo fulani. Husna, mambo mzima?
Safi vipi? Yeah, niko poa.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Harakati za kazi zinasemaje?
Namshukuru Mungu.
Hongera bwana kwa kupendeza, unaona taradadi kila siku.
Asante.
Nani anampa furaha Husna na mpaka anafikia hatua ya kunenepa kama hivi, muonekano unazidi kubadilika bwana sasa hivi?
Kweli? Labda kufanya sana kazi na unavyopata kipato unalizika. Yeah.
So shemeji, labda yale mahaba ambayo anakupatia uba ndo linakufanya kwamba unanawiri kiasi hiko.
Yeah, mahaba yapo. Mahaba na sehemu yake na utafutaji wa pesa na sehemu yake. Kwa hiyo combination ambayo vikiungana wazidi kunawili.
Okay. Kwa kumbe jimbo linamgombea bwana.
Linalo aliumliupi na
Amchelewagi je kutuambia kwamba jimbo halina mgombea, niko single.
hapana. Hapana, sio mimi.
Kwa nini sasa umweke mpenzi wako hadharani?
We naogopa.
Unaogopa nini?
Nyakunyaku, yani ukiwaonyesha tu wamedaka. Kwa hiyo sihitaji maugomvi, sihitaji nini, bora ibaki hivyo private. Yeah.
Ilishawahi kutokea katika maisha yako labda ulivyomtambulisha labda mwenzi wako watu wakamnyakua?
Yeah, imeshatokea tena sio mara moja.
Zaidi mara ngapi?
Mara tatu.
Unahisi wao wananyakua ambao watu ambao wananyakua wapenzi wa watu wanashindwa kutafuta au ni nini hasa?
Wanapenda tu mabwana wa watu, sio kwamba wanashindwa kutafuta, wanapenda tu mabwana wa watu. Na mwisho wa siku waga wanamegwa tu wanaachwa. Yeah.
Kwa mara ya kwanza labda ilivyotokea labda mtu kamchukua mtu wako, ulichukua reaction gani?
Nilipiga. Nilipiga kama mwizi.
Ulimpiga mtu kama ngoma?
We, afu mimi napenda ugomvi eh. Yeah, kwa hiyo nilipiga.
Leo naweza ukanipa jibu. Hivi ni kwa nini hasa wanawake wakifumania wenza wao mara nyingi huwa wanaanzisha tafalani? Tatizo linakuwa ni nini? Ni wivu au anafikiria kwamba ni kulikotoka naye na vitu kama hizo?
Ni wivu tu wa mapenzi, yani unakuta alafu bora ukute mtu ambaye umjui, sio rafiki yako, unaweza ukaangalia ukaondoka zako. Ukimkuta mtu ambaye mtu wako wa karibu aisee, ndio hapo unapoamua kupiga, yani huwezi kuacha.
Na mtu ambaye aliyekuchukulia wewe mpenzi wako alikuwa ni rafiki yako kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Na ulishawahi labda kukaa naye chini ukamuuliza, mwanangu, tatizo nini mpaka wameamua kufanya hivi?
Nikae naye nataka kugundua nini? Nilipiga tu.
Yaani uliamua tu kutoa kipondo.
Yeah, kipondo tu afu maisha yakaendelea. Tunaulizana nini sasa? Hamna kuuliza. Hamna kuuliza, unapomkuta bwana wako yuko na mtu wewe unapiga tu, hamna mambo ya kuulizana. Unauliza nini?
Labda walikuwa wanapanga vitu vyao vya kikazi zaidi.
Kwa nini asije kupanga na mimi nikamwambia bwanangu?
Labda anahisi kwamba yule mtu ambaye yeye anaongea naye kwamba ndo mtu sahihi, anahisi kwamba akikwambia wewe taarifa itachelewa kufika kwa namna moja ama nyingine.
Hamna, wanakuwaga wahuni tu, hawana lolote, hawana biashara, hawana kazi, hawana kibarua.
Una lipi la kuambia watu kama hao, manyakunyaku wa waume za watu?
Waache kunyakua mabwana rafiki zao. Maana kuchukua bwana, unaweza kuchukua bwana lakini mtu sio mshikaji wako, sio nini. Hivyo vipo. Lakini mtu mshikaji wako afu una date na bwana wake inakuwa sio poa. Na waga viendage.
Na labda ishawahi kutokea kwenye maisha yako, labda mtu ambaye tayari ulishadate naye ikatokea siku moja tu labda ukamkumbuka hivi katika feelings zozote zile.
Kumkumbuka kivipi?
Labda kuna moment ambayo labda ulienda sehemu ukaiona ukahisi da, natamani yani yule mtu angekuwepo tungefanya hivi vitu.
Sijawahi. Sina hata kumkumbuka.
Kweli?
Yeah. Sina. Nakumbuka nini? Yaani vitu waga vinaisha, vinaanza vingine, hivi maisha yanaendelea. Ukisema kukumbuka utakumbuka wangapi sasa? Sababu kila una date naye lazima kuna kitu ambacho mliwahi kufanyiana au kukufanyia. Kwa hiyo kusema wakumbuke sana kwa kichwa chako cha kukumbuka tu no.
Sasa ni mwanaume wa aina gani HUSNA SAJENT anaweza akatoka naye kimahusiano? Awe na tabia zipi? Awe na rangi gani? Au mrefu au mfupi?
Awe mfupi awe mrefu awe na hela tu. Maumbile anayopanga Mungu. Aje tu awe na mzigo wake basi.
Pesa. Ni kwa nini wanawake wengi au nikiwauliza kwamba unatamani kuwa na mwanaume gani, anasema kwamba natamani kuwa na mwanaume mwenye pesa. Unahisi kwamba pesa ndo kila kitu?
No, unajua kwa nini? Tushadate na watu ambao hawana pesa.
Unaanza naye maisha, akishapata tu anaenda kutafuta demu mwingine kwa ajili ya kula naye pesa. Hata kwa nini uanze kuhangaika kila siku mabwana ambao hawana pesa? Bora awe na hela, mzile hizo hizo, mkiachana mmeachana.
Okay. Na ndio maana sasa hivi kumbe kina HUSNA SAJENT wanapenda watu wenye wazifa.
Pesa. Wewe na hela tu.
Kwa sasa hivi akitokea mtu labda mwenye hela anaweza akamzidi ushemeji yetu ambaye yuko sasa hivi. Au shemeji ana mzigo.
Hapo tutaongea mimi na yeye.
Itakuwa siri yenu.
Mimi na yeye tu. Yaani mimi na yeye tutaongea, tutajua na huko huko.
Sasa uone utakuwa unamcheat shemeji hivi.
Kuchitiana, tunachitiana tu Bongo hapa. Bongo tunachitiana sana.
Wewe unahisi Bongo hakuna mapenzi ya kweli?
Walishakufa na makaburi yao yashaendaga na maji.
Hawapo hao wanaume.
Hawapo wanaume hadi wanawake, makaburi yao yashaendaga na maji. Yeah.
Ushai labda kutamani labda kukaa mbele za watu, marafiki zako wanakutazama, wazazi, ndugu jamaa na marafiki, HUSNA SAJENT anakwenda kuingia kwenye ndoa, anaitwa mke wa mtu.
I wish. Yeah, natamani. Ni kutamani hiyo kila mwanamke. Kila mwanamke mwenye akili timamu lazima atamani ndoa. Yeah.
Nini matarajio yako sasa kwenye swala la kuingia kwenye ndoa na wewe ukaitwa mke wa mtu, ukiwa unatoka unaenda sehemu unasema, jamani muda umefika lazima nikamwahi mume wangu.
Kwenye nini?
Utamani hizo?
Natamani, ila mimi hiyo ninayo, hata sijaolewa huwa naheshimu mahusiano yangu. Kwa hiyo hata nikitoka girlfriend yangu akiniambia sasa hivi muda wa kurudi au kakae mpaka muda fulani, basi huwa nafanya hivyo. Lakini pia natamani nikiwa kwenye ndoa zaidi, kwa sababu mimi napenda niishi na familia yangu na watoto wangu na mume wangu. Ya, ni matarajio ya kila mja, lakini nafikiri riziki haijafika. Mungu amempa kila mtu na riziki yake na wakati wake. Labda wakati wangu bado haujafika.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni wakati wa Mungu. Ukifika, uwaga mtu akitaka kuja kukuoa, wakati wa Mungu ukifika, hataangalia mafaili yako, hataangalia nini unafanya, hataangalia kitu chochote. Ataangalia kwamba anakuhitaji wewe, anakupenda wewe, anataka kukuoa wewe. Yeah.
Sasa hivi ni marafiki wa aina gani ambao HUSNA SAJENT anaweza kuwa nao katika maisha yake kwa upande wa wanawake wenzio?
Ngoja nikae vizuri.
Ehe, hapo sasa. Ni marafiki wa aina gani au wenye tabia zipi?
Mimi napenda rafiki afanane na mimi. Napenda rafiki awe kama mimi. Mimi urafiki wangu uko hivi, nikikupenda wewe kwa rafiki yangu. Adui yako mimi adui yangu. Unapopigana wewe na mimi napigana. Sitokuuliza kwamba mmekoseana nini au nini. Ninapokuta wewe unagombana na mtu sitokuhoji nini tatizo. Tutapigana, tufika nyumbani tutaulizana. Ehe, mwenzangu, nini tatizo pale? Maana tumempiga mtoto wa watu hatujui. Yaani hivyo. Kwa hiyo napenda rafiki wa hivyo, napenda rafiki ninapocheka acheke, ninapolia tulie wote. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Husna anakipenda sana katika mwili wake?
Napenda mguu wangu
Unapenda sana mguu wako.
sana.
Kwa nini?
Naupenda, si umeniuliza, sio naupenda.
Kuna sababu. Unajua kila mtu anapopenda kitu, huenda kama mimi na ukiniuliza vile unapenda wanawake wa aina gani, mimi napenda wanawake weupe wazuri.
Mguu wangu mzuri. Mimi mguu wangu mzuri sana. Yaani kwenye Bongo Movie mimi mguu wangu mzuri.
Hakuna mwanamke mzuri kwenye Bongo Movie zaidi ya HUSNA SAJENT.
Hakuna. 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 Alafu siji nini? Siji edit, sina, yani sina drama za uongo uongo.
Una mambo mengi.
Sina mambo mengi.
Uturuki haijakuhusu wewe.
Haitonihusu Uturuki wala India, mimi ni wa hapa hapa. Shepu yangu yani inaniruhusu. Vya nini? Mimi raha yake ni mfupi. Nikipata bwana mfupi navaa viatu vifupi, nikipata bwana mrefu navaa viatu virefu, maisha yanaenda.
Nimepewa exclusive huko, nasikia kwamba eti kumbe bwana Chazi umerudiana naye. Yana ukweli gani haya?
Na nikakwambia
Mashoga wanayomeatupa. Wamesema kwamba kumbe sasa hivi umerudisha penzi. Umekufa umeoza.
mimi sitaki kusema, no comment.
Why no comment?
No comment tu.
Unampenda Chazi?
Nampenda si baba mtoto wangu.
Hapo hapo binti Kizia alienda kuichafua kwenye peji za udaku, peji za udaku zikamtumia umbea mwenyewe. Huyo usisahau kumuuliza.
We. Kwa kumbe binti Kiziwi alitumia peji za udaku.
Wamchafue huyo, alafu peji zako zikamrudisha kwa Husna.
Wa mchafu. Yana ukweli gani haya?
Husna na bwana yake ana hela, Mtoto lakini watu wanasema anatoka naye ni mawili.
Yana ukweli gani haya yanayosemekana kwamba Husna mtu ambaye alimchukulia mpenzi wake alitumia peji za udaku amchafue, the end of the day kwamba yakakufikia wewe? Kwanza ulichukua reaction gani, na pili labda uliweza kumwambia nini binti Kiziwi?
Huyo dem kwanza mi sipendi kumzungumzia kwa sababu hatufanani chochote, siwezi kumzungumzia. Lakini still aliamua kufuata peji za udaku, akawa na wa DM, anapo habari zangu za uongo. Afu alikuwa anawaomba kwamba nitakupa pesa, naombeni mumchafue huyu aonekane hafai, ili mimi nionekane kwa Chazi. Yeye sasa nasema ili aonekane yeye kwa Chazi Baba ndio mke mwema. Yani andika ana hivi ninavyoongea na nukuu yani. Yani waandikeni kwamba fulani ndio mwanamke mzuri, ndio mwanamke wa wife material, lakini huyo sergeant ni malaya and what what what. Yani nichafuke, ni mradi tu nisionekane msafi kwenye jamii. Na akawa anatafuta hata apate hata picha zangu za utupu, yani mradi tu anichafue. Lakini mtu kama mimi sio mtu wa drama. Kwa hiyo hata watu wa udaku walipopelekewa, mbona huyu anayemzungumzia sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo bahati nzuri wakamtumia message baba mtoto wangu, akatuma vile vitu vyote ambavyo demu yule anavituma kwa watu wa udaku. Kwa hiyo mimi nilivyotumiwa nilimwona tu kama mpumbavu. Yeah.
Hujawahi labda kuzungumza na binti Kiziwi, kwa nini uliamua kufanya hivi?
Siwezi na sitoweza hata siku moja.
Uliweza kuzungumza na Chazi kuhusiana na hili ambalo liliweza kuendelea?
Tuache kuzungumzia mambo ya mtoto, tumzungumzie mtu tu tukutana naye kubwani. Siwezi.
Kwa kumbe Chazi tunaonana naye na tunapanga mipango ya mtoto every day.
Sasa si baba mtoto jamani. Sasa leo hapa nikimsema nimkane mbele ya kamera ikiwa baba mtoto inakuwa sio poa. Baba mtoto wangu tunakutana, yani hivyo.
Unalipi la kumwambia binti Kiziwi leo hapa? Hebu mtumie message, anakuona binti Kiziwi.
Bwana ndio nani? Hebu ache, hebu niulize kitu kingine.
Utaki kabisa kumzungumzia?
Sitaki kabisa. Uliongelea kuhusu Huba na tamani, I wish kurudi kwenye Huba kwa sababu Huba ni ya moto, Huba series, Huba ni tamsiri ya mama. Kwa hiyo mtu yote ambaye anajua kufanya kazi na anafanya kazi nzuri lazima atamani kuingia kwenye Huba. So unavyoona anavyozidi kupamba moto, sema yes, ningekuwepo ingekuwaje, unajua yani hivyo.
Sasa turudi hapa kwenye kauli ambayo aliweza kuzungumza mmoja ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya anajulikana kwa jina la Baba Levo kuhusiana na nyinyi Bongo Movie. Kwako nataka ni comment yako wewe ni ipi kwa kile ambacho Baba Levo alikizungumza?
Baba Levo amezoea kuongea. Mimi siwezi saizi kaa hapa nikazungumza kuhusiana na Baba Levo ikiwa mimi nina shirikisho langu na viongozi. Kwa hiyo viongozi ndio wanatakiwa kutoa tamko kwenye kile ambacho kimenenwa, kama ni cha ukweli ama cha uongo.
Lakini yeye aliweza kuwagusa Bongo Movie wote.
Ndio maana nikasema kuna shirikisho, nikimaanisha shirikisho ni la wasanii wote wa Bongo Movie, ya. Kwa hiyo viongozi ndio wanatakiwa kulijibu hilo.
Hivyo unahisi Chazi alikosea kabisa kutoka na binti Kiziwi?
Mwache cha za watu wanajing'ata.
Unaonekana umedata. Husna umekufa. Hutaki kabisa tumzungumzie.
Amna. Mimi sinasema tu wanajing'ata. Umwache.
Unatamani kurudiana naye Chazi?
Nani? Tuliwahi kuachana?
Kumbe watu hawajai kuachana bwana.
Si mtu ambaye tunakutana, kwa hiyo no, si tunakutana mara nyingi. So, mara nyingi tunakutana.
Na mara ya mwisho lini kukutana na Chazi?
Sasa hivi muda huu
Husna, ni tano zako hizi. Umeweza dada.
ni baba mtoto wangu.
Watoto wa mjini wanasema hujarogwa.
Sijarogwa, sina mbambamba. Ni baba mtoto wangu, sio kukutana ni lazima.
Kabisa.
Lazima yani hata iweje, niolewe aoe, tutakutana tu.
Unatamani siku moja HUSNA SAJENT na Chazi Baba ndani ya ukumbi mmoja mkubwa, watu wote wanawashuhudia hawa hapa.
Wewe unaonaje? Natamani.
Kwa kali hiyo.
Natamani sitamani.
Kama unatamani fulani hivi. Macho yako yanaashiria, yanaonesha.
Basi useme inshallah.
Okay. Lolote linaweza likatokea.
Si yule mwanaume, mimi mwanamke. Kwa hiyo huwezi kusema haiwezi. Mungu ndo anayepanga na huwezi kujua. Yani mnaweza mkasumbuana hivi mkaja kuoana. Mnaweza mkasumbuana msije kuoana kama mtu akaendelea na familia yake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Nashukuru sana kwa time yako, nashukuru kwa yale ambayo umeweza kunipa.
Asante.
Hongera mama Chaz Baba.
Sitaki.
Alikuwa anaitwa HUSNA SAJENT bwana, nilikuwa nimetoka kupiga naye story sana kupitia BONA. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name, ni Vida Mswazi, Vida Mswahili. Shara za nguvu kwa director Alon nyuma ya kamera, shara za nguvu kwa mwanangu Begeni the Barber Shop ambaye amenifanya uwazifa wa kichwani kuwa very zaidi. Ciao, good day.